Fadhali.
Ah, kwanza heshima yako.
Ah, kwema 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 kabisa kwema. Naona kumekucha.
Kumekucha mzee wangu, makucha yake hata kutafuta jasho kwanza kidogo.
Ndio. Naona tumeamka na nguvu mpya. Naona tumebadilisha. Mambo yanaenda. Unajua unapoamka asubuhi, cha kwanza unatakiwa umshukuru Mungu.
Naam.
Ukishamshukuru Mungu unatakiwa ushukuru sehemu uliyoamkia. Kwa sababu bila huyo mwenye sehemu hiyo huenda ungeamka jalalani. Unaona kweli, lakini Mungu ni mwema, ametukutanisha, tumepata tena kibali cha kupumua.
Kabisa.
Unajua pumzi ni kitu kikubwa mno, kitu kikubwa sana ambacho tunatakiwa kila muda, kila dakika tumshukuru sana Mungu kwa pumzi alizo. Unajua sisi sio kwamba ni bora mpaka tunadumu mpaka leo. Kuna hivi tunavyoongea mimi na wewe, kuna watu wanazikwa.
Sawa kabisa.
Mimi na wewe tunavyoongea hospitali kuna mtu anafunikwa shuka jeupe.
Yeah.
Unajua eh? Kwa hiyo kipindi sisi tunaendelea kuishi vizuri, amani, upendo, utawala. Kwa nini nimesema hivyo?
Hapo mzee wangu, hebu nikukatishe kidogo.
Ndio.
Yaani mzee wangu, sijui nitakuwa muone.
Unajua kuna muda tunatakiwa tupeane darasa.
Yeah.
Tuzungumze kwa wema. Wema akiba, wema uozi, wema ni daraja la kuelekea peponi.
Kabisa.
Unapomfanya mwenzio anafurahi, anatabasamu, unajitengenezea mazingira mazuri wewe kukaa na malaika. Sio, unanielewa?
Naam.
Sasa siku mbili hizi naona kuna vitu haviko sawa. Haviko sawa kwa upande wako. Mwenzio yuko wapi?
Mwenzangu wife. Yaani mzee wangu. Sijui hata nikuanze vipi.
Ndio.
Mimi bwana wife nimemtimua. Nimemtimua na nimemtimua bila uoga kwa sababu yule mwanamke amebadilika sana. Kiasi kwamba yani simu yake yenyewe imekuwa kama customer care. Ukikaa kidogo inaita. Ukikaa kidogo inaita. Na namba nyingi zinazoita ni namba ngeni ngeni. Alafu sasa anapokuja kunichanganya na nambia hizi namba zote za ndugu yangu au za ndugu zangu. Mbona usevu sasa kama namba za ndugu zako, kwa nini hausevu?
Sio lazima, sio lazima. Sio lazima, sio lazima.
Usevu namba?
Kuna mtu amekupigia tu ana miaka 7. Amepata namba yako leo amekupigia ili akusalimia. Unaisave hiyo namba ya nini? Wewe unahisi mtakuwa na mchongo wote wa kuzungumza hapo?
Lakini ndo kila siku mzee wangu.
Haina haja lazima huyo ni binadamu, anapumua, anatembea, anakutana na watu tofauti tofauti.
Sasa basi sawa, sawa. Sawa. Naongea naye anakuwa mkali, ananijia juu.
Lazima mtu awe mkali. Kwa nini unamuhisi vibaya?
Hapana.
Ngoja nikwambie, iko hivi.
Hapana mzee wangu, mimi mwanamke hawezi kunitawala.
Hapana, wewe sio umetawaliwa, wewe unajitawala mwenyewe kimfumo dume, kwa sababu haiwezekani umuhisi mwenzio vibaya. Wewe ndio unakosea. Kwa sababu kwa nini unamuhisi mwenzio anakuchiti? Kwa nini unamuhisi mwenzio anakuwa na makando kando? Kwa nini unamuhisi hivyo?
Kwa namba zake zile anazopigiwa.
Swala la namba ngeni, hilo swala mtu yoyote ambaye ana umuhimu ndio inavyokuaga.
Mzee, kiukweli mimi katika maisha yangu nishasemaga sipendi stress na sitokuja kumsamehe katika maisha yake. Yaani hii ndio for life. Yaani sitaki, mission imefeli.
Kwa hiyo wewe umemfukuza kwa sababu ya namba ngeni.
Sio namba ngeni tu, ana mapungufu mengi yule mzee wangu.
Wewe umekamilika, wewe umekamilika, wewe umekamilika. Wewe mbona sio mrefu? Wewe mbona sio mrefu?
Sasa mzee, mbona kama unanifokea?
Wewe mbona sio mrefu? Wewe si mfupi, umekamilika. Mbona watu wanakuvumilia? Wewe unashindwa kuvumilia vitu vidogo tu, eti namba ngeni unashindwa kuvumilia mtu namba ngeni.
Sasa mzee,
Wewe mbona umeweka viblichi hivyo? Wewe desa au ulivyo vijongolota wewe muuni. Wewe muuni.
yaani mzee, mimi sio densa, sio muuni. Sawa, hii ni fashion kama fashion za watu wengine, ila
Wewe modo. Wewe modo. Wewe modo. Mbona watu, wewe una mapungufu mengi lakini watu wanakuvumilia. Wewe mbona umvumilie mwenzio?
hivyo mzee wangu ulikuwa unatembea naye na mke wangu, mbona wewe unaumia sana kuliko mimi?
Unanitusi, unanitusi.
Kwa sababu mimi naongea kumfukuza mke wangu, wewe kama unakamia.
Unanitusi.
Nini? Wewe una mapungufu, mimi mfupi.
Sio kwamba nakamia. Wewe ulitakiwa ulipokosea ama ulipoona kwamba kuna tofauti ungeita watu wazima kama sisi tukae tuwajadili, tuwazungumze. Wewe unachukua jukumu la moja kwa moja tu unamfukuza mtu, utafikia labda unakaa kama nyoka uko kimpango wako, hakuna watu wazima, watu wazima wapo. Kwa nini unajichukulia maamuzi namna hiyo?
Sasa si ndio hapa mzee wangu tumeshirikiana, umeniuliza.
Hatujashirikiana. Wewe umeshamfukuza, ungetakiwa kwanza tukae tuzungumze ndio tuangalie jinsi gani tunalifanya hili jambo.
Kwa ina maana kabla ya kumfukuza ningekuja kuzungumza na wewe.
Ungeniita mimi kuniambia bwana mzee mwenzangu ana 1 2 3, kistaarabu kwa kutumia hekima na busara inatakiwa tufanye nini?
Sasa mimi sikutaka hayo mambo kwa sababu mimi yule namjua anaongea zaidi ya chiriku na kila kitu anataka kunipinga.
Sawa sawa sawa,
Sasa mimi nimemfukuza kwa sababu nataka nikae mwenyewe.
ndio.
Ni yani halo, yani uje kukaa mwenyewe mzee wangu.
Kwa mimi hapa nani atakuwa ananipa chai asubuhi?
Chai. Wewe uko unakunywa chai kwangu?
Nani atakuwa ananipa chakula mchana?
Yaani mzee unanichanganya.
Nani atakuwa ananichemshia maji?
Kwa hivyo vyote alikuwa anafanya mke wangu.
Unaama. Kama mkeo arudi hapa nyumbani unahama.
Sasa mzee, hebu wewe bwana.
Kama mkeo arudi hapa unahama. Sky na muuni. Utakuja kutembea na wanawake za watu. Hapa tunakaa kila mtu mwenye nyumba peke yake ndo haruhusiwi kukaa na mwanamke. Ila wapangaji wote watakiwa wakae mke na mume. Una mke hama.
Kwa hiyo kumbe mzee.
Otherwise mrudishe.
Kwa mzee tumekaa hapa tunaongea, unabwabwaja, unafoka kwa sababu mke wangu mimi
Alikuwa ananipa chai, chakula cha mchana na nichemshia na maji. Unahama.
kwenye kupika simpingi, lakini kwenye kurudi hatorudi na kuhama sihami mzee wangu.
Unahama.
Yaani nimrudishie mke wangu?
Unahama. Yaani ili uendelee kukaa hapa, arudi.
Ehe.
Asiporudi, Unahama.
Wewe babake mzazi.
Yaani unahama nyumba yangu.
Wewe babake mzazi umegaramia hata mahali mimi nilotoa pale.
Nyumba yangu. Mimi sikai na wauni. Sikai na wauni. Hiyo utajua wewe. Hiyo mimi nazungumzia, mimi niko kwenye utetezi wa nyumba yangu na sheria za nyumbani kwangu.
Mzee.
Unahama.
Mzee. Siami? Na ili nikuzilishie siami.
Hey.
Kumbe wewe mjanja eh?
Ndio.
Mimi naondoka kazini kama hivi asubuhi napita hapa, kumbe unaning'ong'a.
Ndio.
Unapigiwa nini asubuhi unapewa chai, mchana unapewa msosi, na mke wangu anajua kupika bwana.
Ndio. Mno, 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 mno.
Kwa hiyo na wewe unavyoongea ongea hivyo unataka nimrudishe. Mimi nipo tayari kuhama ila sio kurudi.
Chukua vitu vyako ama.
Sawa.
Chukua vitu vyako unahama. Unahama. Unajifanya unashindwa kuwavumilia wenzio wenye mapungufu. Wewe mbona mfupi? Wewe mbona mfupi? Mshenzi mlemavu mkubwa. Na toa, toa, toa godoro lako.